Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Waswahili wanakuambia mlango mmoja ukifungwa mwingine hufunguliwa. Ndio kilichotokea kwa Yanga baada ya kutolewa na Zesco kutoka kule Zambia. Sasa wapo katika kombe la shirikisho la Afrika, huku giza nene kitanda baada ya kuangukia kwa Waarabu. Lakini sasa kwa kupigilia msumari kwa mbali, Papa Mwinyi Zahera akasema hii sasa ikumbukwe, anasemaje kwamba sasa hivi kuwa yupo tayari kupambana na Waarabu kutokana na kushuka kwa viwango. Kumbe bwana Mwinyi Zahera ili swala lishaliona muda mrefu, akasema yes, kama endapo kwamba nitapangwa na Waarabu basi bila shaka yeye hana wasiwasi. Ndio sasa baada ya hiyo draw jana kuchezwa, baadhi ya mashabiki wa Yanga wameonekana kuwa na uoga. Sasa uoga wa nini huku kocha wenu mambo kwake safi. Sema kutokana na takwimu za Piramidi ambayo imeshika nafasi ya pili kunako ligi hiyo kule nchini Misri. Mbali na kuwa na nafasi ya pili, timu hiyo imesajili wachezaji gari zaidi huku baadhi yao wamegharimu kiasi cha zaidi ya bilioni 1. Kwa kweli kwa hali kama hii lazima watu waingie na wasiwasi kuona watu wamesajili zaidi ya bilioni 1. Sasa Yanga itaanza safari yake hapa nyumbani kucheza na Pyramids kule wazee wa kule Misri Oktoba 27 mwaka huu, kabla kwenda ugenini kurejeana nao Novemba 3 mwaka huu. Sasa kwa usajili kama huu nikiangalia Yanga lazima waingie na wasiwasi kidogo.